Okay, hi guys, it's your girl Lily, the host of Love Talk with Emily SL and the Lilly Show. Karibuni tena katika show yetu ya leo. Unataka kujua nini tunacho leo katika meza? Wait, usiondoke, usiondoke. Subiri, subiri hapo. Afu, ngoja nikuulize, hivi ukiwa kabla bado huja subscribe mpaka leo kwenye channel yangu, kwa nini jamani hujafanya hivyo eh? Ukitaka kusikiliza mada tofauti, kuangalia topic za kijanja kuhusu mahusiano, mapenzi, maisha, nini nini, just subscribe hapo chini hapo, subscribe hapo. Usisahau subscribe hapo and then uendelee kujifunza, kusikia na nini cha kukwambia, kujua nimejifunza nini, nimesoma nini, afu nakuja kuambia nini nime experience nini kwa watu, nimesikia story gani watu wanaongea kuhusu mahusiano yao, and yes, I'm here. Okay, alafu usisahau kwamba Instagram napokea your DMs au unaweza ukani email na matatizo fulani unapitia kwenye mahusiano yako and you wish kusikia watu wanasemaje kuhusu mahusiano, yani matatizo kama hayo, au mtu angekuwa kwenye hiyo position ambayo unaipitia wakati huu angefanya kitu gani, unatamani kusikia kwa watu wengine. Don't forget, just go on my Instagram page, follow me. Nitaandika hapa natumia jina gani on Instagram. Nitaandika hapa natumia I am Lily SL on Instagram. Ni follow pale au DM me on my email lilianlema010@gmail.com. Pale ukisha ni DM nitapata and then nitapost on my Instagram. Utaona comments za watu and people. Jamani, msifanye hivyo basi, mwe mna comment lakini msio mna comment yale mambo ambayo unajua kuna watu ambao wana comment vitu vichungu jamani, mpaka naonaga huruma kama mtu amepost shida yake unaanza kumuonea huruma, unasema jamani, mda anasoma hizi comments machozi yanamtoka. Okay. Tuanze sasa. So last week tulikuwa tunaongelea kwamba kuwa single sio kitu kibaya, si ndio? Tunakumbuka ndio ilikuwa the topic yetu ya last week. So leo nimekuja na topic nyingine. Kama ushaona usingle ndio ushakuchosha nini na nini, watamani kuanza mahusiano, sasa uanzaje au vitu gani unatakiwa uvifuate so as mahusiano yako yawe mazuri? These are the following tips au vitu ambavyo mimi kama mimi au vitu ambavyo nimevisoma au nimevipitia kwa watu wameniambia hivi vitakuwa hivi, vinasaidia, hiki kinasaidia mahusiano I mean kidogo yanakuwa very strong and unakuwa mahusiano mazuri. Kitu cha kwanza inabidi ujiaccept mwenyewe. Jikubali kama wewe, jikubali kwamba mpaka mtu ameamua kwenye mahusiano na wewe kwamba ameona there is something I mean potential kutoka kwako wewe hapo, unaona. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuanza kusema sijui nifanye nini ili aendelee kunipenda zaidi, sijui niongeze nini, sijui nifanye kitu gani. Unajua unakuta mtu hujikubali wewe mwenyewe kwanza. Kwanza you're not even confident about yourself, alafu eti unataka mahusiano yako yawe mazuri. How? Yaani kama wewe mwenyewe kujikubali unashindwa, do you think kwamba mtu mwingine ambaye uko naye kwenye mahusiano anaweza akakukubali wewe vile unavyojikubali? Kitu cha kwanza jikubali, jiamini, kuwa na confidence. Mtu asikuletee mambo ya ajabu I say. Si unaona? Nimekubali kuwa na kwenye mahusiano na wewe, tumeingia kwenye mahusiano moja mbili tatu, mimi niko hivi, mimi nafanyaga hivi, niko hivi na hivi, set you. Hiyo itakuwa point nyingine, tusiende huko. Tukubali kwanza, jikubali wewe kama wewe. Mambo ya kwanza kusema sijui nataka nikakope nguo au sijui nikakope mawig hii nipendeze for a dinner date with the guy that I'm going out with, mara sijui nikachukue gari ya rafiki yangu ili nimuimpress yule msichana. What is that for? Jikubali wewe kwanza. Ukishajikubali ndio uingie kwenye mahusiano ukiwa unajikubali kabisa 100%. Sawa. Kitu cha pili, ukitaka kuingia kwenye mahusiano lazima uset rules and goals na kila kitu kama hicho. Sasa kama mtu unaingia kwenye mahusiano hata hujui mahusiano yako yanakupeleka wapi, au hauna any rules ambazo umejiwekea. Mtu uko kwenye mahusiano, mtu anaweza kukwambia I'm not calling you today. The person is not calling you at all siku nzima, and wewe unaona kawaida kwa sababu huja set rules from the start. Mimi kwenye mahusiano yangu naweka kabisa rules bwana. Mimi mambo ya kukaa siku nzima mimi na ya communicate, that is not good. Mimi nikiona hujanitafuta leo nitakupigia simu. Usione eti kisa mtu hajakutafuta na unakaa kimya siku nzima. Unaona? Sio kitu sawa. So kabla mjaanza mahusiano, jitengeeni some rules. Sitaki mambo fulani, sitaki mimi eti siku uanze kuniambia tunaomba simu yako, mara sijui usitoke out, mara sijui usifanye kitu fulani. Umenikuta nafanya vyote hivyo, kwa nini uanze kuni cut off some things ambazo mimi nilikuwa nazifanya kuanzia mwanzoni? Hivyo ndio huwa vinafanyaga mahusiano yaingie dosari. Unaona? Kwa hiyo kabla ya kuanza mahusiano, mset some rules na mset some goals. Umeingia kwenye mahusiano ili iweje? Yaani mpompo tu hamjui na kupeleka wapi, au mmeanza tu mahusiano yanaanza anza tu hamjui mwisho wenu wapi, yaani mpo tu ili mradi mahusiano yapo.
Sasa mahusiano gani? Set some goals, hata kama hamtazifikia, lakini you just know kwanza from the start mimi na yeye tulikuwa na goals fulani. Tulitaka labda tukifika labda miezi miwili au mitatu na kitu fulani kwa pamoja, labda ameanzisha biashara yake, labda anafanya kitu fulani, muwe mna goals fulani za kuachieve. Unaona? Kitu cha tatu, muaminiane. Yes, I said it. Yes, lazima muaminiane katika kuanzisha mahusiano. Hamwezi kuanzisha mahusiano na mtu kama humwamini. Sasa kama mtu unaweza kukaa naye mkafanya yote hayo, lakini afu bado humwamini, au ni mapenzi gani? Mahusiano gani? Labda nikuulize wewe rafiki yangu hapo, au mahusiano gani eh? Muaminiane, hiyo ni mojawapo ya rules nzuri sana katika mahusiano. Muaminiane, mahusiano yatakuwa mazuri sana kama mkiaminiana. Haiwezekani mtu anakupigia simu, baby I'm going out with my friends, unaanza kumdoubt, anaenda na nani? Atakuwa anatolewa na danga, mara sijui yuko na msichana mwingine, mara sijui yuko na nani, mara unatoka nje unakutana naye, unaenda sehemu fulani eti kwenda tu kumfumania girlfriend wako au boyfriend wako. Bahati mbaya unamkuta yuko, alikwambia baby naenda kukutana na my cousin leo, tutakuwa na dinner date with my cousin. Unatoka unaenda unamkuta yuko na msichana, is this your cousin? Unaanza kumpanikia eti kisa umemkuta sehemu amekaa hotelini na cousin wake. Kwani ni vibaya kutoka na cousin wake out? Kwa sababu hamuaminiani. Kwani watu wanakuwa hawana macousins wa kike? Let me ask you. Ndio maana mnapataga pressure za moyo bure, unaona? Kwa sababu unakuwa haumwamini yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kama ushaamua kuingia huku bwana, ushaamua kuwa huku, ukaona kwamba usingo haukufai, na uko ushawaambiaga kwamba usingo sio kitu kibaya, afu bado ukaamua kuingia kwenye mahusiano, alafu bado haumwamini mtu uko naye. Sasa unafanya nini ndugu yangu? Utapata pressure za moyo ukiwa kijana mdogo, unaona? Kwa hiyo muamini mtu ambaye uko naye. Cha nne, mcommunicate vizuri, mawasiliano. Mawasiliano ni kitu kizuri sana katika mahusiano. Mwe mkiona hapa umekosea, sio ile eti baby wako amekosea, ile mwanzoni tu hata miezi mitatu haijapita, mmekoseana kidogo, umekaa kimya, hamuwasiliani, hamfanyi chochote. Kwa hiyo kabla ya kuanza mahusiano, jua kwamba lazima muwe mna communication skills nzuri. Muwasiliane kila wakati mnapoona kwamba kuna kosa, uone hapo mmekosea, mnawasiliana, mnaongea. Mawasiliano sio ile kupigana simu ndugu yangu, hapana. Ile kitu kama umeona mpenzi wako amekukosea sehemu, usisite kumwambia. Unaona? Umeona amefanya kitu fulani ambacho sio sawa, usisite kumwambia. Usikae nacho moyoni. Kitendo cha kukaa nacho moyoni ni kitu kibaya, kwa sababu all the time that utakuwa unamuona utakuwa unaumia, kwa sababu uliweka kitu kinyongo moyoni. Kwa hiyo kabla hujaanza mahusiano, unajua kwamba communication ni kitu kizuri. Umeona usingo sio mtamu jamani. Kwa hiyo ukishaingia huko kwenye hii side nyingine, jua kwamba lazima ufollow hizo rules. Kitu kingine nini? Mpendane, mapenzi ya kweli. Mwe mnapendana haswa. Si ushaamua kuingia huko bwana. Wanakuambia ukiyavulia maji nguo shati uyaoge, na ukipenda boga upende na ua lake. Hapo upo shosho. Okay, yes, lazima ukivulia maji sharti uyaoge. Ushaamua kuingia kwenye hii side ya huko bwana, mkaamua kuingia kwenye mahusiano ndugu yangu. Mpendane, mpendane haswa. Mapenzi ya kweli ndio ambayo yanafanya mahusiano yawe mazuri. Hata kama ndo anaanza au tukafanya, yani ile siku zote mtakuwa mnapendana vile vile, unaona? Ndio maana hata sisi babu zetu, mabibi zetu walikuwa wanapendana haswa, ndio maana mapenzi yao yakawa yanakaa muda mrefu, tofauti na sisi wa siku hizi tunakaa mtu ameoana ndoa ya milioni mia ngapi huko, lakini wanakaa kwenye ndoa siku mbili tatu au miezi au mwaka mmoja wanaachana, kwa sababu hamna mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote au kabla ya kuanzisha mahusiano yoyote, lazima ufuate hizi rules ambazo nimewatajia hapo, au vivi vigezo vitano ambazo nimewatajia. Ukiweza kuvifuatilia vyote mkavifollow, lazima mahusiano yatakuwa mazuri, yatakuwa mororo, mtakuwa mnapata shida zile za ajabu ajabu, kugombana kisa vitu vidogo vidogo nini nini. Ndio hivyo bwana. Nikipata point nyingine 3 4 5 6 7 huko mbele ya safari, nitakuja nitawaambia pia. Don't forget to subscribe jamani, subscribe on my channel. Ehe, msisahau kusubscribe. Ndio hivyo jamani, mimi nawapenda sana kwa sababu mmesubscribe hapa, mna watch my videos. Yes. Yes, mimi jamani, kuna watu wanauliza kwa nini Lily wewe hujaolewa afu kwa nini unaongelea mambo ya mapenzi? Mimi jamani napenda mapenzi, napenda kujua kuhusu mahusiano na kila kitu kama hicho, ndio maana nasoma vitabu, nasikiliza hoja za watu kuhusu mahusiano, napenda sana. And shout out to everyone who is watching my videos over here. Kwa watu wote from Tanzania, kuna ambao wanatoka Kenya, kuna watu from Kenya, from India, nawapenda sana, and China too. Ni hao. Jamani, asanteni sana for Subscribing on my channel. May God bless you all. I love you so much. It's your girl Lily. Let me sign out.